Ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza niwakaribishe na nimshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kuendelea kutupa afya na uzima na kutupa maarifa tele. Niwakaribisheni, niseme karibuni na niwasalimu. Amani ya Mungu na rehema na baraka ziwe kwenu na ziwe kwa Watanzania wote. Ndugu zangu, leo tumekuiteni mwendelezo wetu wa maelekezo na maelezo namna tutakavyoilinda amani yetu kuanzia dakika hii mpaka tarehe 7 ya mwezi wa 7. Nimepigiwa simu nyingi, nataka nitoe sasa ufafanuzi wa kutosha. Kuna watu wameniuliza, Mwaipopo, unayo haki ya kumiliki makundi ya uhalifu? Msitutoe kwenye reli. Kwa mujibu wa katiba na taratibu za kinchi yetu, maandamano ni haki ya mtu yoyote kuomba kibali kufanya maandamano. Lakini taratibu ya maandamano yawe na kibali cha polisi, yawe narudia tena hili neno, yawe na kiongozi na chombo kinachoomba maandamano hayo kwa OCD kijipambanue na madai yake, ili polisi watoe askari baadhi ya kuwalinda waandamanaji ili wafanye maandamano yao kwa uhuru, haki na lengo linalokusudiwa la maandamano hayo. Sasa haya maandamano tunayodanganywa tarehe 7 mwezi wa 7 sio maandamano. Huu ni uasi, ni vurugu, ni ujambazi na ni uhalifu wa wazi kabisa ambao kila Mtanzania anayo haki ya kuukataa na kuupiga vita na kusimama imara kulinda mali zake au mali za Mtanzania mwenzake. Sasa je, kumiliki vikundi inaruhusiwa kwa mujibu wa taratibu za nchi? Ndiyo, kila mmoja ni askari. Kwa mujibu wa katiba na kanuni za nchi, kila mmoja ni askari. Askari sio mpaka uende chuo cha polisi Moshi, sio mpaka uende kambi ya jeshi, sio askari hata wewe mwenyewe kiakili tu ya kawaida, haiwezekani mtu anakuja anachoma nyumba jirani yako, anavunja nyumba jirani yako, wewe umekaa kama zwazwa unasema mimi nasubiri kwanza polisi wafike ndio watamkamata. Sio kazi yangu kukamata watu. Wewe ni zwazwa au ni sehemu ya tatizo, na hata polisi wakija wataanza kwanza uchunguzi kwako. Wewe nyumba hii inavunjwa, wewe uko hapa, huyo mtu alikuwa na silaha? Alikuwa hana silaha, alikuwa na nondo tu anavunja, tukamwona anachukua TV ya kwanza, TV ya pili akabeba. Kwa nini usitoe ushirikiano kumdhibiti yule mtu? Kwa hiyo kila Mtanzania ni askari. Sasa sisi kama Watanzania, ili kundi la kwangu sio kundi la uhalifu, ni kundi la kujilinda, ni kundi la kujilinda. Leo tunacho kikundi cha hatari sana, hao wanaita ni tiger, chui weusi. Leo ndio nao chui weusi. Wale walikuwa mbwa mwitu, leo tuna chui weusi watakao kuwa front line kupambana na waandamanaji, kupambana na wahalifu. Hawa ni chui weusi kama unavyowaona, hawacheki na mtu wala hawajaribiwi. Nafikiri mnawaona ni watu hatari, ni danger. Wale nilisema wale mbwa mwitu wanatembea kwenye kamba kilomita 1, hawa kaka wanatembea kwa tumbo kilomita 2. Kwa mifereji yote watakuwa wamezagaa wao, stendi za mabasi watakuwa wamezagaa wao, kila kona. Na nasikia hawa watu wanaotaka kufanya vurugu siku hiyo wanasema kwamba wao watakachokifanya watatumia njia za uchochoroni ambazo polisi hawakukava. Labda tuambie, yani tunaeleza wazi wazi, tunawaeleza wazi, ambaye ajui ulemavu aende Moi akaangalie vilema. Nataka niwaambie, ambaye ajui kilema kikoje aende Moi akaangalie watu wasiokuwa na miguu. Kwa hilo ndio zoezi ategemee litakalomkuta. Zile njia zote mnazosema mtakazoingia kuanzia Kibamba, Ubungo mpaka Kimara yake, tunao teiga kama hawa. Hawa ndio watakaokuwa wamekaa juu ya paa za majumba na juu ya stendi kuu ya Ubungo ya Mbezi na pale Ubungo na maeneo yote mpaka bandarini watakuwepo hawa teiga. Polisi waendelee na kazi yao, vyombo vyote vyetu vya ulinzi wa usalama waendelee na kazi yao, lakini hawa teiga ni wanyama hatari, hawacheki na mtu, hawasemi na mtu, hawadibeti na mtu, na mazoezi yao ni hatari. Huyu mmoja anaweza kukabiliana na raia mwenye silaha ndogo ndogo au silaha ya ncha kali, raia 15 mpaka 20, teiga mmoja. Na mkifanya mchezo wote mtaondoka hamna meno na wengine hamna macho. Na kuelezeni kabisa, mjiandae waandamanaji. Yoyote mwandamanaji au mfanya vurugu anayetoka nyumbani kwake, tulisema tutawatairi bila ganzi, hao wanakung'oa jino bila ganzi, alafu wanakupatia mua utafune.
Na kuelezeni kweli, siku ile tulisema wale mbwa mwitu wanatairi bila ganzi, hawa wanakung'oa meno kwa kutumia pliers bila ganzi, alafu unapewa kipande cha mua utafune. Sasa kama utakuwa tayari kuyakubali yote matatizo hayo, karibu, tunakukaribisha. Maeneo tu ambayo tumeyazunguka, mji mkuu wa Arusha tupo, wapo twiga na mbwa mwitu. Dar es Salaam tupo, Mbeya tupo, Mwanza tupo, Iringa tupo. Hiyo ndio miji tuliyojipanga. Na kama tutapata wasaa siku ya kesho saa 10 tutafanya mazoezi uwanja wa wazi, watu wote na dunia ione. Patakuwa na twiga karibuni 2000 watakuwa pale wametapakaa. Naomba waandishi waje, kama tutapata muda tutawaona pale. Hawasemi na mtu. Kikosi hiki sio kikosi cha wizi wala ujambazi. Hiki ni kikosi cha kuhami nchi yetu, kikosi kilichojaa pumzi ya uzalendo, kikosi ambacho kimejitolea kuhami kila kona. Kwa hiyo Watanzania, siku ya Sabasaba temeeni vifua mbele, huku mkijidai kwamba vijana wenu wameiva, hakuna mtu atakayepenyezwa hata kuchukua sindano ya Mtanzania hatopata nafasi hiyo. Acha kumwaga damu, hata mkojo hautomwagika siku hiyo, siku ya tarehe 7 mwezi wa 7. Tunawaambia kabisa, ila atakayelazimisha damu imwagike itamwagika ya kwake na ya baba yake na ya watoto wake, lakini ya Watanzania wema wapenda amani haitomwagika. Hiki ni kikosi hatari, hawa ni twiga weusi. Jamani, nakupeni tahadhari, mkae mkijua hapa wauzi sura na sura zao kuwaona hawa ni issue, ni dili kuona sura zao hata ni issue, hawaonekani ovyo. Kwa hiyo nataka niwatahadharisheni kwamba msisubutu, acheni. Anayewadanganya mtoke barabarani, Mange Kimambi, John Heche, Peter Mnyika, John Mnyika na wengine viongozi, kama wamo wanafanya hivyo, waambieni leteni wake zenu, watoto wenu na nyinyi muwe mbele. Kama kweli mmeamua tufanye haya, tokeni front line, alafu muone mtakavyopambana na hawa twiga. Swala lingine labda niwakumbushe kuhusu Tanzania. Watu wengi hawajui Tanzania. Tanzania ni nchi ya ahadi. Tanzania hatuhitaji vita, tunahitaji umoja, mshikamano, amani na mapenzi. Tanzania iliandaliwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na niwaeleze, niwakumbushe wa Tanzania, Tanzania ndio nchi katika nchi za Afrika iliyoleta ukombozi wa Afrika kusini mwa Afrika. Hiyo South Africa inayokuwa na kiburi na wapiga wa Afrika wenzao, kama sio sisi wa Tanzania wasingefikia hali ile. Ni sisi ndio tumeikomboa. Na magorofa yote makubwa, mabarabara chini ya Mwalimu, na wakati ule Nelson Mandela yuko korokoroni. Sijui kama naeleweka ndugu zangu. Tanzania CCM hii hii ambayo ilionekana imeshindwa ndio iliyowakomboa Afrika Kusini, Mozambiki, Zimbabwe, Namibia. Ni hii Tanzania. Sasa nitashindwa kuelewa kama Tanzania ndio ilifanya ukombozi ule, ishindwe kutukomboa sisi dhidi ya umaskini. Kinachotakiwa ni uvumilivu, uzalendo uliotukuka, kuvumiliana, watu kuacha wizi na udokozi, kusikilizana na kupendana, kuondoa ukabila, udini, chuki ambazo hazina maana. Tuishi kama watoto wa baba mmoja mama mmoja, watu wenye maarifa na vision. Tanzania wakati tunapata uhuru, ni wakumbushe wa Tanzania, msije mkauza maisha yenu. Hii nchi mzungu hakuacha wasomi. Hawa wasomi wote mnaowaona hawa hawakusomeshwa na mkoloni. Kenya mzungu aliacha kasomesha watu. Kenya ndio ilikuwa koloni lake kuu. Anachukua Tanzania na maeneo mengine, alikuwa anaitwa Ulaya ndogo, anakwenda kulia pale. Nguvu zetu sisi wa Tanzania. Tumeachwa na mkoloni, nchi hatuna hata chuo kikuu kimoja. Tulikuwa tunakwenda kugraduate Makerere Uganda. Leo ndugu zangu wa Tanzania tuna vyuo vikuu vingapi? Nisiseme amka sema mwanasiasa anapiga debe, lakini nakuelezeni tu kiuhalisia. Kiuzalendo tuna vyuo vikuu vingapi? Tunapata huru nchi hii hatuna hospitali kubwa ya rufaa, hatuna madaktari bingwa. Leo tuna madaktari bingwa wengine mpaka kazi wanakosa. Tuna mageneral doctor hata ajira wanaikosa. Tuna vijana wamesoma hao waandishi wa habari hapo kuuliza kuna watu na madegree hapa. Hakuna kanyanga hapa, hawa wote ni degree journalism. Ukimkuta ambaye ana elimu ya kawaida sana ni diploma journalism. Wallahi na hapa hakuna certificate kaungaunga ujanja ujanja. Hakuna. Utasema Tanzania hatuja advance. Utasema Tanzania hatuna maendeleo. Maendeleo lazima wewe uwe kiongozi kwa kutaka kumwaga damu za Watanzania. Hebu pima ujifikiri. Unataka mpaka tuuane kwa sababu ya kukusapoti wewe uingie Ikulu? Mimi hapa sisemi kama CCM au kama Chadema au kama Kafu. Nasema kama Mtanzania. Kama Mtanzania.
Hawa walioko nyuma yangu kumtrain huyu mtu mmoja, usifikiri anakula robo kilo ya nyama huyu. Huyu anakula kuku wanne kwa siku. Bado green vegetable anakula, jagi zima la juisi. Lile jagi zima la juisi anakunywa. Chupa tatu za maji ya uhai anakunywa. Mayai nusu treli anakula. Huyo ni mtu mmoja huku mtreni. Sasa usifikiri ni mtu ambaye hapana, training yake ni very expensive per day. Lakini kajitolea kwa ajili ya kuja kuhami nchi yake. Na mazoezi yake sio mchezo. Sio mazoezi ya kushindia na chips kavu. Ni watu wenye training ya hali ya juu kabisa. Wamejitoa, wana sacrifice maisha yao kwa ajili ya taifa hili. Kwa hiyo angalia sana Mtanzania, uwe na adabu kwenye nchi yako. Tanzania ikiharibika, kwa wale mnafikiri kuharibika nchi ni kitu kizuri, tukiingia katika vita ya wenyewe kwa wenyewe, ya chama hiki na chama hiki, au dini hii dini hii, au kabila hili ya usisi wenyewe kwa wenyewe, aminini Mungu, Burundi itakufa njaa, Rwanda itakufa njaa, Kongo upande wa Goma, wapi huku vile kote wote watakuwa tabani, Zambia itakuwa tabani, Marekani yao ni Dar es Salaam ya Tanzania. Hii ndio Marekani ya hizo nchi zote nilizozitaja. Wako tabani meno nje. Hii ndio Marekani yao. Kweli mimi nimefika hizo nchi nimekaa. Hii ndio Marekani yao. Na kuna baadhi ya watu wakija hapa katika nchi nilizozitaja watamani kutoka. Samahani sana hizo nchi nilizotaja, msifikiri tunawakashifu au tunawadhalilisha, lakini huu ndio ukweli na utabaki kuwa ukweli. Burundi kipindi cha nyuma sisi tunakuwa ndio ilikuwa miongoni mwa nchi bora, ilikuwa haijapata vita. Burundi imefikia vitanga vizuri, tulikuwa tunafuata Zaire au Bujumbura. Lakini ilipofikia tu wakati wa mapambano ya wao kwa wao, vita na uloho wa madaraka, Burundi imekolapsi, Kongo imebaki ni jina, hata pesa wanayoitumia Kongo haieleweki, dola umo umo, faranga ya Kongo umo umo, nchi hata haieleweki. Nini? Vita ya wenyewe kwa wenyewe. Sasa hali hiyo ndio mnataka mtuletee Tanzania? Hatutaki matatizo Tanzania, hatutaki shida. Mwisho, Baba Askofu Mwamakula, ulinibomoa sana, utafikiri ulinizaa au unanijua. Mimi nakuheshimu Baba Askofu, wewe ni askofu na sipendi kukuvunjia heshima na sikulelewa hivyo. Nimezaliwa na wazazi wawili na nikalelewa na wazazi wawili na nimebatizwa chini ya kanisa la Roman Catholic. Nilifundishwa adabu na nidhamu katika 10 Commandments za Musa. Amri ya 4 kama sikosei inasema waheshimu baba yako na mama yako upate miaka mingi na heri duniani. Mama na baba sio lazima aliyekuzaa. Hata mzazi wa mwenzako madamu ni mtu mzima ni baba na ni mama. Sasa nichukue nafasi kukuheshimu, lakini nitakueleza ukweli. Umewadanganya watu na wewe ni Mkristo, ni askofu, upaswi kusema uongo. Unapaswa useme lile unalolijua. Umewaambia umma mimi sikuwa Mkatoliki. Sisemi haya kwa kutaka kuibua hisia za udini. Na hili jambo tulifanya hapa sio la udini, wala hakuna Ukristo wala Uislamu. Hapa tunaangalia taifa letu. Umewambia watu mimi sikuwa Mkristo, mimi nilikuwa Mkristo. Padri aliyenibatiza namkumbuka mpaka leo, anaitwa Padri Geoffrey. Ndio aliyenibatiza mimi. Na ndio padri aliyenipa komunio. No, nimebatizwa na Padri Rudi. Alikuwa ni Mjerumani, Padri Rudi. Padri aliyenipa komunio alikuwa anaitwa Padri Geoffrey. Ndio aliyenipa komunio. Na bahati nzuri nimekuwa kwenye kigango, kwenye parokia, mpaka kwenye jimbo najulikana. Kipaimara sikupata cha Katoliki, nisiteme uongo. Na bahati nzuri nimecheza mpira timu ya kanisa, chini ya kanisa, chini ya Padri Primo. Timu yangu ilikuwa inaitwa Viwawa. Viwawa ni vijana watakatifu wa Katoliki. Nimecheza. Nilikuwa namba 1 na daka mpira vibaya sana. Lakini sikuendelea na sikupenda, nikaacha. Sasa unaposema sikuwa Mkatoliki unakosea. Na unaponizungumza mimi hunijui. Kuna mtu aliachana na mimi labda niko form 2, niko kidato cha kwanza, yeye akili zake najua Mwaipopo ni form 2 hiyo hiyo. Wewe hujui mimi baada ya kutoka hapo nimesoma wapi, nimekuwa wapi, ni nani, nimepitia masaibu gani, nimekwenda wapi. Huwezi ukanijua. Ukitaka historia yangu njoo uniulize mimi mwenyewe. Pale Zanzibar kuna askofu anaitwa Dickson Kaganga, askofu wa makanisa ya kiroho ya Kipentekoste. Nenda kamuulize, yule ni askofu wangu. Yule ni baba askofu wangu, nimekaa naye. Kanisa lake liko Kariakoo pale Zanzibar, uwanja wa Farasi, ingia mle ndani. Vitu simple tu, nenda kamuulize, atakupa history yangu. Kwa hiyo jaribuni watumishi wa Mungu, viongozi wa dini mnaosimamia imani, mzungumzeni mtu kwa haki na kwa kumjua.
Kukataa vurugu ndio sababu ya kunibomoa. Baba Askofu, tena Mnyakyusa mwenzangu na kuheshimu kama ndugu yangu katika mji kanda, ni unatoka kwetu Mbeya, na kuheshimu kama baba askofu kiongozi wa kiroho, unaisema ukweli, fitina kwako mwiko, lakini unanitwika gunia la misumari ukiwa umeninyoa kipara cha wembe, siwezi kulibeba, nitalitupa tu, unanikosea. Kwa hiyo mimi nakuheshimu kama ni baba askofu kiongozi wa kiroho, sina nafasi ya kuvunja heshima yako, lakini nakwambia maneno unayotoa, nenda ukajifikiri, umuulize Mungu wako wa mbinguni kama unanitendea haki. Naamini unitendee haki. Kwa hiyo nimalize na kusema kwamba Watanzania, nchi yetu ni hii, tumezaliwa hapa, tutafia hapa kwa uwezo wa Mungu alivyotukadiria, na lazima tutoke tuihami nchi yetu, tuitetee nchi yetu. Hawa vijana nyuma yangu wamesacrifice maisha yao kwa sababu ya hili taifa. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 maarufu kama Sabasaba, sikukuu ya wakulima, mtu asisubutu kufanya lolote. Maeneo ambayo tumejitahidi kupenyeza mainforma wetu, maeneo ya baa, vijiwe vya kahawa, mpaka vijiwe vya wavuta bange, wamo vijana wetu. Sawa, mikusanyiko yote kwenye mastendi ya daladala, sawa, night club zote za Dar es Salaam, misikitini na makanisani, yani ulipo shehe, ulipo padri, tupo. Tena investigation yetu ni hatari kabisa, usipime, na hatusemi uongo. Tuna vifaa vya kutuonyesha na kuturudishia sauti moja kwa moja unalolisema linadumbukia kwetu. Sasa naomba mjue hilo kwamba ulipo muovu tupo, na tupo kwa amani ya maisha yako na maisha ya Mtanzania mwenzio. Hatuhitaji kuona siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 damu imemwagika, hata mkojo wa mtu umemwagika. Hatuhitaji kuona mtu anadhalilishwa kwa utu wake, anapigwa risasi au anachoma shule, anachoma stendi ya basi. Jamani, hivi vituo vya mabasi Rais Samia hapandi, tunapanda ni sisi. Kwa hiyo serikali inatujengea sisi walala hoi. Hizi hospitali zote hakuna waziri wala mkuu wa mkoa anayeweza kutibiwa hospitali zote hizi, labda anaenda kufanya check up ya malaria tu, tunatibiwa sisi maskini. Hizi shule mnazotaka kuzichoma moto, alafu mnasema nyinyi wanaharakati. Harakati gani ya kuharibu nchi yenu? Hivi vituo vyote, mashule yote mnataka kuchoma, wanasoma watoto wangu mimi ambaye ni maskini, nashindia kipande cha muogo na kipande cha mahindi. Kwa hiyo nimalize na kusema kwamba acheni mambo ya kipuuzi. Wale mnaosema Mwaipopo kapewa pesa, mimi na hapa hata niko tayari kushika msahafu. Sijawahi kukutana na Rais Samia, sijawahi kukutana na Abduli, wala simjui, wala sina haja ya kumjua Abduli. Abduli na maisha yake na mimi na maisha yangu.